Tulikuwa tunaumwa migongo. Tukifanya mazoezi migongo inapona. Tulikuwa tunaumwa miguu. Miguu imekwisha pona. Kwenye mazoezi kuna faida nyingi sana. Ukiwa hauna nguvu unapata nguvu. Na watu unaweza kuwaelekeza kwamba mje mfanye mazoezi. Wale ambao wanakataa kufanya mazoezi hawana nguvu hata kidogo, ndio wanalala tu. Kwa hiyo tunaona mazoezi yanatufanya tuwe na nguvu sana hata za kufanya kazi. Tulikuwa hatuwezi kufanya kazi, lakini hapa unaweza ukashika jembe ukalima, ukachota maji, ukapasua kuni. Ndipo ndiyo faida yetu ya mazoezi tunayofanya. Nashukuru sana shirika la Kwa Wazee, mambo waliotufundisha, nasema kwamba asante kwa kutufundisha ili tupate nguvu za kufanya kazi na za kutembea. Asante sana.
Tulipofundishwa mazoezi haya, siku hizi tunachanja hata kuni, tunapasua kuni, tunabeba ndoo ya maji, unakuja hapa unapika unakula. Mwili wote ulikuwa unalegea, lakini sasa hivi afadhali tena sana. Wale wazee hawataki kufanya mazoezi, ndio miili yao sasa inakuwa mzoefu kabisa mpaka sasa hivi. Unapomwambia kwamba kafanye mazoezi, mwenyewe akikataa, basi wanaona kwamba unampita kama kijana. Haya mafunzo kwanza tunajifundisha kujihami, afya, kula vizuri.
Mimi nilikuwa na afya mbovu sana, naumwa miguu, kila kitu, lakini nikifanya mazoezi, shirika Kwa Wazee kanifundisha mazoezi, nilikuwa kijana sasa hivi. Shirika la wazee nalishukuru sana kutufundisha hii mazoezi, tukapata nguvu na kujihamia, kuacha unyonge.
Kabla ya kufanya mazoezi najikuwa mwili wangu ulikuwa mbovu, lakini sasa hivi mwili wangu unaendelea vizuri. Nalima, nashika jembe, nalima magugu, kila kitu nakifanya.
Kwa wazee tusimame na dunia itetemeke. Wazee simama na dunia itetemeke. Kwa wazee tusimame na dunia itetemeke. Wazee simama na dunia.